أستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
Imani wal Islam. Dunia namna alivyoiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuwezi hata siku moja kufunga pamoja. Na hapa napenda nizungumzie nukta moja muhimu. Wanaotaka tufuate mwezi wa kimataifa, lengo lao wallahi ni zuri sana. Lengo lao ni wahda, ni umoja, wataka Waislamu wote wawe pamoja duniani. Lakini hilo ni jambo haliwezekani. Hata ukimfuatilia Zakir Naik kabla siku mbili tatu ameweka katika Twitter yake, asema haliwezekani. Mufti Menk kantaja juzi, asema haliwezekani. Naam, na kweli haliwezekani. Tutafunga vipi pamoja? Nitoe mfano. Ukiwa upo Morocco katika mji wa Marrakesh saa 12 jioni, wakati huo huo Tunisia ni saa 1 na dakika 12. Sawa, wamepishana sana dakika 12. Toka Tunisia twende Mumbai saa 5 usiku na dakika 23 na dakika 23. Songea mbele zaidi Japan, Tokyo, wanakuwa saa 9 za usiku na dakika 51. Haya, zunguka tena zaidi, nenda Hawaii, wanakuwa saa 2 asubuhi na dakika 13. Nenda mbele zaidi New York, wanakuwa saa 7 mchana na dakika 35. Saa 12 ya jioni ya Marrakesh, New York saa 7 na dakika 35. Tukisema mwezi ukionekana dunia nzima wafuate. Haya, Marrakesh umeonekana, New York wafanye nini? Wako saa 7 dakika 35, washakula nusu ya mchana, wafunge nusu. Wakifunga nusu itahesabiwa siku ama haitahesabiwa? Kwa sababu ukishaonekana ndo uwajibu wa Ramadhani ushaingia. Sasa kule kumeonekana Marrakesh, New York wako saa 7 na dakika 35, wafanyeje? Waendelee kula? Tukisema waendelee kula watakuwa wanakula Ramadhani. Tukisema waanze kufunga watafungaje siku nusu? Sijui tuko pamoja. Kwa hivyo haliwezekani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii ardhi ameiumba kurawiyat shakl, iko katika shakli ya mpira, yukawiru al-laila ala an-nahari wa yukawiru an-nahara ala al-laili. Wengine wakataa maneno kama haya, wakwambia ardhi ni bisat, imetandikwa hivi, haiko mzunguko. La, ardhi ni mzunguko, iko katika shape ya mpira, na ilmu ambayo kwamba ipo sahihi inaendelea inatuthibitishia hilo, bali na Qur'ani kabla ya yote inatuthibitishia hilo. Yukawiru al-laila ala an-nahar. Nini maana yukawir? Mpira waitwaje katika Kiarabu? Kura. Yukawiru al-laila ala an-nahari, yani usiku unakujia mchana na mchana kujia usiku kwa shakli ya mpira. Kwa hivyo hii ardhi maadamu iko katika shakli hii, hatuwezi kuwa sawa hata siku moja. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, wahda, umoja unakuwa katika mafungamano kati ya mja na mja, sio kati ya mja na Mola wake. Saumu ni ibada ambayo kwamba ni mafungamano kati ya mja na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umoja hautakikani katika mafungamano yako na Mwenyezi Mungu. Umoja watakikana katika mafungamano yako na ndugu yako Muislamu. Sisi tutafunana, sisi hatupendani, umoja kati yetu hakuna. Tunataka kwenda kutafuta kule ambapo kwamba si pahali pake. Umoja unakuwa kati yako na ndugu yako. Sasa tukisema tulete umoja katika ibada, basi na swala bora zaidi kuliko saumu. Muonaje alfajiri tuswali dunia nzima pamoja? Tufanyeni umoja. Muonaje adhuhuri tuswali dunia nzima pamoja? Mtu atakwambia haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu jua halijachomoka ama wakati wa fajiri haujafika, tutaswali vipi? Allah yuftah alaik. Ndipo pale al-Imam al-Qarafi akasema kama vile fajiri na zawali zinatofautiana kila sehemu, yani kutoka jua na kuzama jua, vile vile miandamo ya mwezi inatofautiana kila sehemu. Kwa hivyo ibada zetu sisi zimeambatanishwa na nini? Yasalunaka anil ahilla kul hiya mawaqit, wanakuuliza kuhusu miezi, waambie ni nini? Ni mawaqit ya kufanya ibada, ni wakati wa kufanya ibada. Sasa utafanya vipi ibada ikiwa bado haujaingia? Siwezi kuswali magharibi kama jua halijazama, sio? Na nitafunga vipi kama mwezi sijauona? Sheria imeniambia niuone mwezi ndio nifunge. Kwa hivyo umoja hauwezi kuja katika ilaka.